Usipige punyeto. Narudia tena, usipige punyeto. Kwa kufanya hivyo unajihatarishia madhara makubwa sana kwenye afya yako. Kama jinsi ilivyo kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, basi na punyeto ni hatari sana kuliko sigara. Kwa nini? Kwa sababu upigaji punyeto inakwenda kuathiri mfumo wa uzazi. Kwa nini upate hiyo shida ukiwa bado kijana? Punyeto ni mbaya sana. Kwa wale ambao waliozoea wamepata madhara makubwa mno. Ukiendekeza kupiga punyeto kwa siku kadhaa zinazokuja, ni rahisi mfumo wako wa uzazi kuharibiwa. Hautaweza kuperform katika kile kiwango ambacho unachotakiwa kuperform, hasa katika tendo la ndoa, kwa sababu umepoteza nguvu nyingi kwenye upigaji punyeto. Punyeto ni mbaya, na ndio maana nawaambia msipige punyeto. Ukisha kuwa mwanaume alafu ukishindwa kuparticipate vizuri kwenye nguvu ambazo Mungu amekupa wakati wa kushiriki tendo la ndoa, inakuondolea sifa ya wanaume wako. Hauwezi ukajisifu kwenye kundi la watu ya kwamba wewe ni mwanaume ikiwa hauna nguvu za kiume. Kwa hiyo ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu vijana wengi wamepoteza nguvu za kiume. Na wamepoteza nguvu za kiume kwa nini? Kwa njia ya kupiga punyeto. Imewafanya leo hii hawana uwezo tena wa kushiriki tendo la ndoa. Na kadri jinsi utakavyokuwa unaendelea kupiga punyeto, itafika hatua hautaweza kushiriki kabisa tendo la ndoa. Mungu amekupa mashine, lakini mbaya zaidi hautaweza kusaga wala kukoboa. Sasa hapo ni hatua mbaya sana, na ikifikia katika hiyo level ndio unakuwa mwanaume, lakini unaitwa mwanaume suruali. Kwa nini? Kwa sababu hauna tena uwezo wa kutetea wanaume wako. Sasa vijana wote ambao mnaopiga punyeto, nawaambia ya kwamba msipige punyeto. Kama vile ilivyokuwa uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, na ndivyo itakavyokuwa upigaji wa punyeto ni hatari sana kwenye maisha yako. Na kwa kufanya hivyo utapoteza sifa ya kuwa mwanaume. Utaitwa mwanamke, utaitwa shoga, utaitwa majina mengi kwa sababu umejiingiza katika kundi la kupiga punyeto. Kwa hiyo epuka, linda wanaume wako, linda nguvu zako kwa kufanya tendo kwa njia ya halali. Kama huwezi kukaa hivi hivi kuvumilia, oa, itakusaidia sana. Lakini kuto kuoa alafu ukaendelea kupiga punyeto itakuletea madhara makubwa. Lakini baadaye tutatengeneza kizazi cha mashoga. Ukishindwa kuperform vizuri kwenye eneo lako ambalo Mungu amekupa, ni rahisi kubadilisha matumizi. Mungu akubariki sana. Jina langu naitwa Mtumishi wa Mungu Justine Beatus. Karibu tena kwa wakati ujao.